Wakina Mawazo wamekufa. Mawazo amekufa mita 200 kutoka kituo cha polisi. Anasema nisaidie, nisaidie. Watoto wadogo wanatoka shule wanalia. Mawazo amefariki. Alikuwa comrade, tulimuingiza kwenye kazi ya siasa. Alafu miongoni mwenu eti kuna mtu anafikiri 100,000 anaweza akapewa. Na ukipokea pesa yoyote, na kwa sababu watu wanaomba, adhabu ile ambayo watu wanaomba kwa hao viongozi wengine wa serikali ikupate wewe na familia yako. Hata kikao cha kujadili rushwa unaenda kufanya nini? Yaani mwanaume unaulizwa wewe thamani gani? Mwanaume, mtoto huyu vipi? Tengenezeni heshima na image zenu mpaka nyie wenyewe mtu akuangalia anasema yule mwanaume ama yule mwanamke ana bei kwa sababu amejaa utu na haki. Ndio mpinzani unatakiwa kuwa hivyo. Mimi nikitaka pesa kesho yoyote napata. Na ngoja niwaambie, nawaambia kila siku, nisikizeni, hakuna kitu bora kama haki na heshima. Mimi wakati nakimbia hapa nilijua nimeisha kabisa. Niliposhika Kajiado mimi nilikuwa naacha kama urithi. Nikasema mke wangu, ikiwa lolote litanipata, please usirudi nyuma, nisaidie kulea watoto na wasimlie mambo yote, wajue baba yao sikuwa criminal. Hiyo ilikuwa maana yake nimekata, nikasanuka. No, sitakufa, nitaishi. Sitakufa, sitakufa. Lakini huku nilikuwa nimekimbia ofa ya kuwa mbunge, ya kulipiwa madeni, ya kulipiwa nini. Mbio zile nilizokimbia zimekuwa na maana kwenye maisha yangu kuliko ningekuwa mbunge hapa miaka 50. Kwanza zimenipa heshima ya utu. Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mmoja diwani wetu hapa hapa hapa, Magi anamjua, sitamtaja jina. Aliachia udiwani kwa milioni 5. Akawekewa hela benki. Alipowekea ili ahakikisha, akaenda kwenye ATM, akatoa 200,000, akaona imebaki milioni 4 laki 8 na change. Akaenda akafanya press conference. Wakati anafanya press conference, yule jamaa aliyetoa hela akapiga simu kwa meneja wa benki, amekosea transaction, kwa ile muamala uwe reversed. Muamala uka reverse, alafu akawa ameachia udiwani kwa shilingi 200,000. 200,000. Angalieni Kalisti aliondoka. Kalisti hata udiwani kwenye umea hakushindwa, alikushinda. Akushinda umea, unakumbuka ile alishinda zile kura za madiwani, alishinda Msofe. Mimi nikawa mtilia mashaka nani? Nikatumia mamlaka yangu na influence, tukamkata Msofe, tukampa Kalisti umea, tukiamini ni mtu mwadilifu, mtu mwema. Akaja akajiuza, akaenda akawa DC. Brother, unaacha umea na heshima yako na utu, unakwenda kuwa mkuu wa wilaya. Take home kwa mwezi, yani hela unaopewa kwa mwezi shilingi haizidi milioni 2.700,000. Hivi kweli mimi sasa hivi naacha heshima ndio nao, naenda kuwa DC na mtumbo, alafu press conference yangu kwelea kwelea wala mahindi, mamba mla watu wameuawa na wananchi, ndo kaza kina Kalisti hizo. Ameenda huko Lushoto kafanya fanya mambo ya ajabu ajabu. Unajua, ngoja niwaambie waheshimiwa viongozi, sikilizeni kwa makini. Hakuna kitu kina maana duniani kama heshima. Hakuna. Ukijua hiyo falsafa utakauongwe. Wakuletea kama mheshimiwa, tunaomba tukusaidie mafuta, mafuta leteni. Leteni, sawa sana. Mungu awabariki sana. Kumbe tuko pamoja kisiri.
Lakini ukisimama jukwani akazingua, unapiga za tumbo za uso. Sasa hapa eti kuna mtu nimemsikiza clip. Yule alikuwa anaongea na Muksini kwani? Kene nani anaitwa yule? Hebu njoo kamanda. Hebu njoo. Anaitwa nani huyu? Kamanda njoo. Kuna vipi? Sikiliza mdogo wangu. Kukataa kwako nimekusikia kwenye ile clip. Umekataa, unasema maneno haya. Mngeniwahi kabla ingekuwa haina shida. Lakini sasa hivi wananchi wataniua. Unajua mimi sio mtu wa vitu vya kwenye magrupu ya chama kwa sababu sitaki toxic. Sasa nilivyoona mnaandika andika mnaandika andika mnaandika andika, nikasema hebu ngoja nisikilize. Kwa kwenye saa 8 usiku nimekosa, nikasema ngoja nisikilize. Unajua mngeniwahi kabla brother, siku nyingine wala uambii hivyo. Unawaambia tu hivi, sikilizeni. Mimi ni kiongozi bora, ninajiheshimu, siwezi kufanya hiyo dhambi, tukutane kwenye debe. Na kama mnataka kuniteka, sababu pale walikwambia wanampa mpaka mbinu ya kwamba tunaweza tukakuteka kimkakati, alafu familia ikasema umetekwa, alafu sisi kumbe tumekuficha mahali unakula vizuri, alafu baadaye tunakuja kurudisha, si lawama inakuja kwetu. Dogo akasema sawa, lakini mngeniwahi. Kwa mimi namshukuru Mungu hawakukuwahi. Kwa hiyo tunamgombea, lakini angalau najua ulikuwa unatumia njia ya kutoka kwenye kile kikao kabisa. Kuna mazingira mengine ambayo unakuwepo unajifanya boya kidogo kama spy ili uchomoke. Sawa? Mimi nikupongeze tu kwamba nani alirekodi ile? Wewe mwenyewe. Oh, asante sana brother. Asante sana brother. Asante sana brother. Na kwenye kampeni yako mimi nakupa jiwe tatu. Kabisa ile ukafanya kazi sawa. Lakini siku nyingine brother, hata simu zao usiende. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Tafuta sherehe yoyote ya halmashauri, ya mkoa, ya bunge. Ukiona picha mimi niko nakula mbele kwa lebo buffet, njoo chukua nyumba yangu. Ukirab shauda na hao watu sana, unawaonea aibu baadhi ya mambo. Ili jambo aliniambia Dr. Slaa wakati nimeingia bungeni. Sijui mkuu wa wilaya ameandaa futari, siendi. Mkuu wa mkoa ameandaa futari na waziri mkuu atakuwepo, siendi. Unajua futari ni nini? Viazi, uji kwenye pilipili manga, chapati, tende. Kwa Zuberi vipo. Umesikia? Kwa Zuberi vipo. Vipo kwa Zuberi. Umeelewa? Nasikia TAKUKURU wamekataa kuondoka, wameita nini? Polisi. Waambie polisi waje na TAKUKURU waje na hawaongei. Nasisitiza. Hawaongei. Kakae kamani. Sasa people. Sasa ni hivi. Tunapokwenda kesho, ni kesho, kesho kutwa. Kesho. Viongozi wa kata mlioko hapa, tengenezeni strategic ngome. Ngome kwa ajili ya kwenda kuangalia uteuzi. Na mkishaangalia uteuzi, umeelewa? Uteuzi, mkishauangalia ule uteuzi, kama kuna mapingamizi myajibu haraka. Vitu vingine, Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu, msiviongee hapa. Mikakati mingine wao wafanya nini juu ya waamini juu ya mapingamizi. Angalau mtengeneze call center, mpige simu, kwa sababu hapa katikati yetu waandishi wanarekodi na vitu vinarekodiwa. Baada ya kesho Baada ya siku mbili tumejua ni wangapi, tutaitana hapa kupanga mkakati wa kampeni, kwa sababu mimi siwezi kutembea mitaa yote, lakini tunaweza tukafanya akili ya juu sana kwamba angalau kila kata upate nini, mkutano mmoja. Mawakala wiki hii mpaka tunafika Jumapili, lazima uratibu wa mawakala wa vituo vyote huo umefanyika pea tatu. Namaanisha nini? Isije ikatokea mtu amekwambia atakuwa wakala, alafu siku ya mwisho akwambia naenda Moshi nimepata dili, maana yake utakosa wakala. Sijui umeelewa ninachosema. Kwa hiyo viongozi wa wilaya na viongozi wa kata tunatarajia kuwa na task force, lakini iko hivi, kata mkiona task force inakuja kwako, maana yake hapo kwenu kuna uzembe. Mmechaguana juzi tu hapa, juzi, hamna miezi misita toka mmechaguana. Unajiuliza kwa nini task force ije kwenye kata yako kutafuta wagombea wakati kuna uongozi wote wa kamati tendaji ya kata? Maana yake kuna watu hawajibiki. Ukichukua matawi na wale watu wamejiandikisha kwenye mfumo Chadema Digital, ukichukua ile ukachukua ni watu 12,000. Sasa unajua katika watu 12,000 jimbo la Arusha mjini tunakosaje mawakala 10% watu 1,000? Unajua ni kwa sababu gani? Kila mtu anasema hivi. Hebu njoo nikutolee mfano. Njoo nikutolee mfano. Kila mtu anasema hivi, atafanya huyu. Alafu huyu anasema atafanya Akio. Akio anasema atafanya Robert. Robert anasema atafanya Mama Fundikira. Alafu siku ya mwisho jambo halifanyiki kwa sababu mimi nilisema atafanya Riki. Kila mtu akiwajibika, CCM ni wepesi sana. Sijui kama ninachowaambia jamani. Kila mtu akiwajibika, CCM ni wepesi sana. Wepesi kabisa CCM akiwajibika. Wepesi. Sasa maana yake kwamba kila mtu akiwajibika CCM itakuwa nyepesi. Wajibu huo lazima uanzie kwenye matawi na lazima viongozi wa kata msimamie wajibu huo. Kipindi hiki cha siku zilizobaki, kama mnaweza mkachukua likizo ya kushughulika na jambo la serikali ya mitaa.